Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabi sallam qala ij'alu akhira salatikum bil-layli witran muttafaqun alayhi. Na kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi na babake, an nabii, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema ij'alu akhira salatikum, ifanyeni sala yenu ya mwisho bil-layli, usiku, witran ni witri. Witri ndo kifungia kile, ndo kifunga nini sala. Sasa mnaisubiri alfajiri tena, hamna kitu kingine. Kwa hivyo witri ndo kazi yake kufunga sala zote. Kwa hivyo kama una sala zako utakusali wenye tahajudi, una salati haja, una nini, zozote utakazotaka wewe mwenyewe utaswali nia kwa nia yako, sunna unataka, lakini mwisho iwe ni nini? Witri. Ndio hiyo mwisho inafunga. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala autiru qabla an tusbihu, rawahu Muslim. Hii inajaliza maana iliyotangulia kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Mungu amradhi, kwamba Mtume sallam kasema autiru, salini witri kabla an tusbihu, kabla hakujacha. Kabla hakujacha yani kabla haijaingia alfajiri hapo. Kwa hivyo ikiadhiniwa alfajiri, maana sasa nyie tena hamwezi kusali witri. Kuna mjadala tu kwamba ikiwa mtu ana mazoea ya kusali witri alafu siku hiyo akasinzia akapitiliza akaamshwa na sala na adhana ya alfajiri, je, anaweza kuisali witri? Wako waliosema anaweza kuisali witri pale kwa sababu alikuwa na desturi ya kusali nini? Ya kusali witri. Hiyo ikatokea bahati mbaya tu. Akapitikiwa. Lakini kabla an tusbihu, kabla hakujacha, ni kabla haijaingia alfa, kabla hakujakucha. Mimi nimesema Kiswahili kile cha ndani, kabla hakujacha, Kabla hakujakucha, Yani kabla alfajiri haijaingia. Rawahu Muslimun, kapokea nani? Muslim. Ya adhana ya alfajiri ile ya mwanzo, atadaku unakula ile ya mwanzo. Kwa hivyo ile bado haijakuingiza kwenye alfajiri ile ya kwanza saa 10, 10:30. Aghlabu huku kwetu sisi kuanzia 11 na kuendelea ndio adhana alfajiri na inaingia. Kwa hivyo huko ndo kwenye huko nyuma kwenye saa 10 huko bado huko hakujacha. Ile adhana ya kwanza haizuii mtu kula daku lake. Piga machaza vizuri mzee. Haya. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusalli salatahu bil-layli wa hiya mu'taridatun bayna yadayhi fa idha baqiya al-witru ayqadhaha fa awtara, rawahu Muslimun. Wa fi riwayatin lahu fa idha baqiya al-witru qala qumi fa awtiri ya Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaishi na wake zake kwa kuwabembeleza wakati mwingine kweli kweli, anawavumilia sana na pengine wana visingizio vingi wao. Hebu tuitizame hadithi hii kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, anna nabii sallallahu alayhi wasallam kana, kwamba Mtume sallallahu alikuwa akisema kana, piga mstari neno kana, manake mara nyingi inakuwa ishakuwa ni desturi, si jambo la mara moja. Ni jambo la desturi, si jambo la mara moja. Alikuwa yusalli salatahu billaili, anasali sala yake usiku, wa hiya mu'taridhatun, na yeye kakaa katikati, baina daihi, mbele yake, anakuwa kama sutra. Ile Bibi Aisha analala kwa mapana hivi. Sasa Mtume salamu anasali mbele, Bibi Aisha akajinyoosha kwa mapana, kichwa kiko upande wa kulia, miguu upande wa kushoto. Mtume salamu anasali pale mbele, Bibi Aisha akajilaza pale mbele yake. Kama mimi ningempiga makofi, hebu toka hapa, mimi nasali. Lakini anamvumilia tu. Haya, pengine wivu, pengine nini, au pengine anasingizia yeye kachoka mchana, sio alipika, alikuwa hivi na hivi. Maana alitakiwa kama ni wakuswali akae nyuma yake, kama si wakuswali basi amwache asikae pale mbele, ndiye akalale huko. Anaweza kuwa yuko kwenye siku ambazo si za kuswali, akakae sasa nakaa pale mbele na pani. Lakini ndio mambo ya wanawake. Mtume salama anayavumilia na anatufundisha sisi kwamba tuvumilie sana kukaa na wanawake na tabia zao. Kwa hiyo Bibi Aisha anasimulia mambo. Wa hiya mu'taridhatun, naye amepita katikati, baina yadaihi, mbele yake, kalala katikati mbele yake. Fa idha baqiya alwitru, ikibakia witri ya Mtume kisha sali sala zake za usiku zile, kama nitaka 8 10 tahajjud, aiqadhaha, ndo anapomwamsha sasa. Haya haya haya, amka amka amka. Fa autara, halafu ndo Mtume salamu hapo kupiga sala, kusali sala nini ya witri, lakini anamuamsha kumwambia kwamba sasa nataka kusali witri. Inakuwa tena takriban wakati wa usiku ushakwisha, usilale.
Kwenye sala zile raka nyingine zote hakumwamsha, lakini ya witri anamwamsha. Si kwamba alikuwa anamharibia sala yake. Anataka kumwambia nenda akashughulike na mambo mengine. Alfajiri haiko mbali, haiko mbali tena sasa. Kwa hivyo anamuamsha wakati anapotaka kusali sala ya nini? Sala ya witri. Na kwa sababu sala ya witri sura zake zinajulikana zile anazosoma. Kwa hivyo zitakuwa fupi. Huku kwenye salatu laili ana qiyamul layli anaweza akasoma sura ndefu akasimama muda mrefu, lakini pale ni muda si mrefu wa zile sala raka tatu za witri. Kwa hivyo anamuamsha pale. Alafu ndo Mtume fa autara, alafu Mtume ndo anasali witri. Hakusema fa autarat kwamba Bibi Aisha ndo anasali witri. Fa autara, Mtume ndo anasali witri. Rawahu Muslimun. Akwa kwa ninyi kuna te? Kwangu mimi hakuna. Aiqadha fa autara kwangu mimi. Tazameni vitabu vyenu. Kwangu mimi nasema. Nyote yenye vitabu vyenu fa autarat kuna te? Kwengine hamna. Na mimi kwangu hakuna. Mimi kwa fa autara anafanya witri Mtume. Ikiwa fa autarat ndio atakuja kufanya Bibi Aisha witri. Na maana Bibi Aisha alikuwa hasali sala za usiku, yeye anasali witri tu. Ikiwa kwa hiyo te hapo fa autarat, Bibi Aisha anakuja kusali witri tu, lakini zile sala nyingine za usiku hasali, alikuwa kalala. Halafu autarat manake kesha lala, si anaamka kati ya udhu kwanza. Halafu ndo aje asali witri. Sasa kwenye sharhi tutakwenda kutazama kama dalilu falihina au nini mnayo, mkatizame anapoelezea. Lakini fa autara kwangu mimi na wengine fa autara. Hebu tuzame iliyoandikwa fa autara kama mimi wanyoshe mikono. Fa autara pamoja na mimi nanyosha fa autara. Haya, wekeni waliosema fa autarat vitabu vyao nyoshe mikono. Kwangu mimi si unyoshe. Autarati wamekuwa wengi kuliko si autara. Hizo kopi. Fa autarat na Bibi Aisha anasali witri. Ukichukua hivyo Bibi Aisha anasali witri, na maana tahajjud Bibi Aisha asali. Halafu italazim kama alilala pale au kama akajinyosha sawa, kama kalala usingizi, italazim sasa ndiye akafanyaje? Akatie udhu alafu aje tena asali. Patakuwa na maelezo fa autarat, itabidi lazima tupate maelezo ya ziada. Fa autara atakuwa Mtume ndio anasali witri, inakuwa hakuna maelezo ya ziada. Kwa hivyo tena katizameni katika Dalilul Falihina, na kama kuna sherehe nyingine yote ya Riyadhus Salihin mlionayo mkatizame au mkaisikie itakavyosema. Hizo ni changamoto za kielimu. Rawahu Muslimun. Wa fi riwayati, katika mapokeo mwingine, fa idha baqiya alwitru qala qumi fa autiri ya Aisha. Labda hii inaweza kusaidia. Katika riwaya nyingine anasema fa idha baqiya alwitru, kibakia witri, qala Mtume usema qumi, simama we Aisha, fa autiri, usali witri ya Aisha tu, ewe Aisha. Iko riwaya nyingine hii itakuwa sawa, imeungana na ile, lakini si lazima iwe fa autarat kule, bado maneno hapo, kwa sababu ndio maana akasema wa fi riwayati, na katika mapokeo mengine fa idha baqiya alwitru, kibakia witri, qala usema qumi, simama, fa autiri, usali witri ya Aisha tu, ewe Aisha. Haya, kwa hivyo Bibi Aisha anasali witri tu, hasali tahajjud. Hatusemi faradhi kusali tahajjud, unaweza kusali witri peke yake. Kwani Ramadhani si kuna watu wanaweza kwenda msikitini akakaa kule kachoka, sukari zimempata vizuri, kasali isha akaenda kalala kule na koroma. Watu wanapiga wanapiga wanapiga, shamaliza juzuu, wanasikia wanaona sasa witri, anakwenda kutia udhu, anakuja kusali witri tu. Wapo wanaofanya hivyo, hatuwezi kuwakataza kwa sababu hakuna katazo. Wamejipotezea wenyewe fadhila. Kama ulikuwa una uwezo wa kuswali, kama wamechoka je, huwezi kujua. Haya, twendeni. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabiy sallam qala badiru bisubhi bilwitri, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Na kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna nabiy sallam qala, kwamba mtume kasema badiru, fanyeni haraka, ifanyeni haraka asubuhi asubuhi, bilwitri, kwa kusali witri. Yani kuiwahi asubuhi kwa kuwa na tabia ya kusali nini? Witri. Ukiwa na tabia ya kusali witri usiku wa mwisho, alfajiri haikuletei tabu. Kama wewe mfano umejenga tabia kwamba mimi nalala lakini ikifika saa 10, 10:30 tayari naamka kwa ajili ya kusali nini? Witri. Unakwenda unajiandaa unasali witri yako, kama ni 3, kama ni 5, kama ni 7, kama ni 9, kama ni 11, itategemea muda ulio nao. Kwa hivyo ukijenga mazoea hayo, alfajiri utaipata mapema siku zote, wala haitakuletea nini? Haitakuletea shida, kwa sababu unaiunga ile witri ya mwisho na alfajiri. Kwa hivyo hiyo nayo ni moja katika mwendo mzuri kwa mtu anayeweza, lakini maana kuna wengine anakurupushwa na adhana ya alfajiri, kuna mwingine anakurupushwa na kunuti, Allahumma hadina fiman hadaita, ndio anaamka Allahumma hadina hii tayari anakosa. Mwingine anakurupushwa na zile subhanallah Bihamdi subhanallah alazim, anajua wa jamaa wa tariqa washamaliza alfajiri ndio anaamka. Kuna mwingine anakurupushwa na kipindi cha majira au mawio, kila mmoja anapokurupuka na asubuhi yake. Lakini nyie kurupushweni na witri. Ukikurupushwa na witri ina maana alfajiri utakuwa unaipata vizuri. Unao ni mwongozo mmojawapo aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatari. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Nimekwambieni huyu Abu Daud na Tirmidhi wakati mwingine watusaidia kwa kweli. Kwa sababu haya mengine kwenye masupermarket hatuyakuti, tunaweza kukuta kwa Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na nani Kwa sababu binadamu hawa hawako wote wenye tabia moja na mwendo mmoja na ratiba moja za maisha. Kila mtu ana ratiba yake. Mwingine anaweza kusali witri mapema, mwingine lazima achelewe, mwingine anaamka mapema kwa mujibu wa shughuli zake, mwingine anachelewa. Ndio hivyo. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam man khafa alla yakuma min akhir al-layli falyutir awwalahu wa man tama an yaquma akhirahu falyutir akhir al-layli wa inna salata akhir al-layli mashhudatu wa dhalika afdal. Rawahu Muslim. Hii hadithi inazidi kutunyooshea mambo vizuri. Kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, man khafa, atakayeogopa, alla yakuma, kwamba hatonyanyuka, min akhiri layli, katika mwisho wa usiku, yani hatoamka, anajijua alivyo yeye, alfajiri yake anakurupushwa na adhana, falyutir awwalahu, basi na asali witri mwanzo wa usiku, ndio ile baada lishai tu aisali, ukirudi nyumbani tu asali witri ndo alale, kwa sababu ana wasiwasi katika kuamka kwake, ataamka tayari alfajiri imeshaingia. Wa man tamaa, kwa ukasema tamaa au tamia, tamia bikasri almimi. Wa man tamia, na atakayekuwa na tamaa, yani na matarajio, an yakuma akhirahu, kuamka mwisho wa usiku, yani anayo matarajio tu, hakika hana, lakini yeye mwenyewe anajijua anayo tabia ya kuamka mwisho wa usiku, kwamba mimi nalala sasa hivi saa 3 saa 4, ikifika saa 10 mimi huwa usingizi ushakwisha, nitawahi kwa tabia hiyo tu. Falyutir akhir al-layl, basi asali witri mwisho wa nini? Umeziona hizi sala za sunna zenye fadhila zimewekewa flexibility, unyumburufu fulani. Alikuwa anajua kwamba mimi nitaikosa mwisho, basi asali mwanzo. Anayeona kwamba nitaipata mwisho, basi akusudia. Ikitokea bahati mbaya sio kapitiliza, basi, lakini hakuwa na makusudio hayo. Makusudio yake alikuwa amke, na inshallah Mungu atamlipa chochote, aondoke patupu. Kwa hivyo jipime wewe mwenyewe kama tamaa yako ni kuamka au kuamka. Au kama unajua kwa jirani yangu anapiga ngoma saa hizi saa 4 usiku, ngoma itakuwa nafaa saa 8, mimi nalala lakini itanikera hii, kwa hivyo matokeo yake nitashindwa kuamka kwa wakati, basi ipige kabisa witri yako. Au umetoka masafari huko umechoka, unajua mimi kulala alfajiri kuamka itakuwa mbinde, piga kabisa witri yako. Kama siku unajiona uko fresh na nini, saa nitaamka inshallah, unalala. Kwa hivyo utajipanga mwenyewe kwa mujibu wa mazingira yanavyokuja. Imefahamika eh? Fa inna salata akhiri layli mashhudatun, kwani sala ya mwisho wa usiku inashuhudiwa, manake malaika wanaihudhuria. Wadhalika afdalu, na hilo ndio bora. Rawahu Muslimun, amepokea nani? Kwa hivyo bora kuisali witri mwisho kuliko kuisali mwanzo, lakini hatusemi kuisali mwanzo haifai, lakini bora kwa maana ya fadhila na nini itakuwa ni mwisho. Rawahu Muslim. Na haya ndio mambo ya sunna, aghalabu mengi yako juu ya kilicho bora, kilichokuwa kinafaa tu, kilichokuwa kitakujengea uwezo. Babu fadhli salati duha, mlango wa ubora wa sala ya duha, sala ambayo nayo inasahaulika kwa nguvu sana hivi sasa, kwa nguvu sana inasahaulika sala ya duha, na kwa sababu ya huu mfumo wetu wa maisha, kila mtu ukitazama ule wakati wa sala duha anakuwa tayari huko kwenye heka heka heka. Anajua sisi zamani wakati tunafundisha pale madrasa msikiti shakhsi, sala ya duha tunaipata kirahisi kwa sababu ni walimu wa madrasa. Unaingia pale au kama ndo baada ya sala alfajiri umekaa mwenyewe umesinzia umepelea, lakini watoto wakishakuanza kuja pale madrasa nani msikitini pale, wakishaanza kuja watoto tunawapanga panga, Kwa tayari time ya dhuha ile. Wewe unatia udhu, unasali kwanza rakaa mbili, unatoa salamu, alafu unawatizama wale watoto wanakwenda vizuri. Maana watoto wakikuona unasali sana wanaanza zogo. Kwa hivyo zile mbili salamu mbili salamu zinakusaidia. Unaangalia pale, unawatisha tisha kidogo, soma soma nini? Unapiga nyingine mbili. Hivyo wakati mwingine unapata 4, wakati mwingine unapata 8. Kuna siku unapata mpaka 12. Kwa mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo na kuna mtu yuko ofisini lakini ofisi yake haina pirika pirika nyingi. Kwa hivyo ameingia pale saa 2, anakaa kidogo, anafungua kinywa nini, saa 3, saa 4 anapiga dhuha yake pale. Wakija watu vipi bosi, wanafungua kidogo. Anasali kidogo, atamaliza sasa hivi, msubiri. Na ukisha kusikia vile ndio ile raka mbili zako unazitolea salamu haraka haraka. Unakwenda kumsikia, anasemaje huyu jamaa, mwambie nini. Akimaliza kitoka unaweza kuna mtu mwingine hajaja mpaka sasa, unapiga nyingine mbili. Inategemea akili yake mtu. Wengine ndio khushu inapatikana zaidi kwa sababu aliyekuja akakuletea milioni 1, utakosa khushu vipi sasa? Inategemea mazingira. Kama anakuja kukudai kweli utakuwa huna khushu. Lakini kakuletea milioni 1 tena bado unakosa khushu. Hiyo khushu itapatikana vipi tena kama iko milioni 1 ishaingia na khushu hakuna? Inategemea na kazi zenyewe. Kama yako wewe na mimi kwamba tupate khushu. Lakini hizi nyingine zinawapa khushu watu. Khushu ni kitu cha moyoni, kitategemea na mazingira. Kwa hivyo ala kula hali hiyo ndo dhuha. Wa bayanu aqalliha, na kubainisha uchache wake. Dhuha ni uchache raka ngapi, wa aksaria na wingi wake raka ngapi, wa usatiha na wastani wake raka ngapi. Unaona mambo haya? Kwa hiyo hizi sala zenye raka nyingi zinakuwa na hatua tatu. Tarawehe nayo vile vile ina uchache wa tarawehe, wastani wa tarawehe na wingi wa tarawehe. Na dhuha nayo ina uchache wa dhuha, wastani wa dhuha na wingi wa nini? Wa dhuha. Na witri nayo ina uchache wa witri, wastani wa witri na wingi wa witri. Ili mtu apate nafasi kwa mujibu wa mazingira yake, asikose fadhila ile. Haya, walhathu ala almuhafadhati ala, na kuhimizwa juu ya kudumu nayo hii. Sasa hapo ndo kasheshe. Hesabu hii witri angalau inapata nguvu kwenye Ramadhani. Hii dhuha itapata nguvu kwenye msimu gani? Watu tarika tuambieni, nyinyi mnaipa nguvu katika ni Muharram. Nyinyi si mnatoa nguvu kwenye baadhi ya nawafili, nyinyi makadiria na mashadhilia. Hii mnaipa nguvu wakati huu. Maana kuna watu wanaipa nguvu sala kwa nyakati au mazingira fulani. Lakini ilivyo ni nyakati zote mazingira ya mtu. An Abi Hurairata, hadithi ya mwanzo tunakutana nayo hapa. An Abi Hurairata radhiallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bisiyami thalathati ayamin min kulli shahrin wa rak'atay duha wa an utira qabla an arquda, muttafaqun alayhi. Wal itaru qabla an-nawmi inma yustahabbu liman la yathiqu bil istiqadhi akhir al-layli fa in wathiqa fa akhiru al-layli afdalu. Anaturudisha tena kule kule kwenye somo la nyuma, Imamu Nawawi kwa comment yake. Hebu tuone kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, amesema ausani, amenihusia khalili, mshikaji wangu sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mshikaji ni neno linaonekana kama kidogo si la kistaarabu lakini mwandani wangu, mtu wangu wa karibu sana ndio khalili, ambaye hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamsema kanihusia, ausani. Na wasia ni maneno ya kumfaa mtu katika maisha yake yote, na hasa baada ya huyu mtoa wasia kufariki. Ndio maana hasa ya wasia ni maneno ya kumfaa mtu katika maisha yake yote, hasa baada ya huyu aliyetoa maneno kufariki. Kwa hivyo alinihusia, yani alilipa maneno ya kunifaa katika maisha yangu yote, na hasa baada ya kufa kwake mimi nitaendelea kufaidika tu, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamwambia la kwanza, bisiyami thalathati ayami min kulli shahri, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Usipite mwezi kwa wewe hujafunga angalau siku ngapi? Tatu. Zinajulikana siku tatu zile za mwezi. Wako waliosema siku tatu maana angalau kumi la kwanza uchague moja, kumi la pili uchague moja, na kumi la tatu uchague moja. Lakini wako waliosema siku tatu zile za mwezi 11, 12 na 13 za mwezi mng'aro, na kila mmoja akasema, lakini siku tatu tutajwa hapa kwa mwezi. Hilo la kwanza kanihusia nishikamane nalo. Warakatai dhuha, na rakaa mbili za dhuha, ndio somo letu. Piga mstari kwenye neno dhuha hapo, ndio somo letu. Na kazitaja mbili, ingawa wanazuoni wengi wanasema dhuha inaanza 4, lakini hapa riwaya inaonyesha kwa ni mbili.
Wa rak'atai duha, na rakaa mbili za nini? Za duha, kanihusia hizo. Wa an la utira, wa an utira, na kwamba ni sali witri kabla an arquda, kabla ya kulala. Arquda ni kulala, ay anama, Mpaka leo baadhi ya Waarabu wanatumia arqid maana lala, raqid, kalala, Watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud. Kwa hivyo bado raqid maana lala, raqidin tu mmelala nyinyi, Kimanga hicho cha ndani kabisa. Malkum ntu raqidin ile ntou nani nyinyi mmelala mpaka saa hii? Kwa hivyo raqada yarqudu ni Kiarabu fasaha kimu. Kabla an arquda, kabla ya kufanyaje? Kulala. Muttafaqun alayh. Sasa hii unaona witri kamwambia kabla ya kulala hapa. Sasa kuna ile witri nyingine baada ya kulala ukaamka usiku mkubwa, na ile ya kuamka katikati. Kwa hivyo zote zipo, wala usimdharau anayesali witri kabla hajalala, kwa sababu hapa akasema ausani, kanihusia. Na pengine Mtume kasoma mazingira yake huyu Abu Huraira, akaona huyu akilala huyu alfajiri anamshwa na adhana, kwa bora nimwambie witri yake kabla ya kulala. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Na akampa rakaa mbili tu za dhuha. Wal itaru qabla an-naum. Sasa anasema Imamu Nawawi, haya maneno ni Imamu Nawawi. Sasa usije ukayachanganya na hadithi hii, ni comment ya Imamu Nawawi, mwandishi wa hichi kitabu. Anasema wal itaru qabla an-naumi, na kusali witri kabla ya kulala, inama yustahabu, hakika si vinginevyo inapendelewa, liman la yathiqu, kwa yule ambaye haamini, bilistiqadhi, kuamka akhira laili, mwisho wa usiku. Ndio pale nikwambia labda Mtume salamu alimjua huyu Abu Huraira kwamba kuamka mwisho wa usiku kwake itakuwa kazi, atamshwa na adhana. Ingekuwa Bilali asingemwambia hivi, wala Ibn Ummi Maktum asingemwambia hivi, kwa sababu wao ndo waadhini, na ili wawe waadhini lazima waamke kabla nini ya adhana. Wa in wathiqa, fa in wathiqa, ikiwa ataamini kuwa ataamka kabla ya alfajiri, fa akhiru laili, basi mwisho wa siku kusali witri afdalu, ndio bora. Haya maneno ya Imamu An-Nawawi. Tumefahamiana eh? Hadithi iliyofuata,